Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Bwana kwa mwaka mzima kwa kuwa amenipigania, amenitetea, amenisimamisha. Kwa wale wanijui naitwa Kevin. Namshukuru Bwana. Leo ikiwa Sunday ya mwisho ya 2025, ningetaka Mungu akawe wa kunena nasi kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Mada yangu ya siku ya leo ni kifungo cha akili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia mwenzako kifungo cha akili. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaanza kwa kuulizana hivi. Tunapoona mtu ametokwa na wazimu, tunasemanga shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Shida yake inakuanga nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapopandisha tabia na kufanya tabia ambazo ni abnormal, huanga tunasema shida ni akili. Ndio leo mada ni kifungo cha akili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kawaida ukiwa Mkristo, mtu anaweza akakufunga miguu. Bwana Yesu asifiwe. Miguu inamaanisha the ability to move and the power to possess. Ndio maandiko inasema Yesu akawaambia, na mahali mtaenda mkanyange mtamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu ya kumiliki iko kwa miguu. Kwa hivyo wachawi wanaweza kukufunga miguu, kwa maana kuna baraka zinaambatana na miguu. Mwathani agocwo. Jambo la pili, mtu anaweza kukufunga mikono. Mikono inamaanisha nini? The power to produce. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za mwanadamu ziko kama sehemu kama tatu. Kuna watu wamebarikiwa mikono yao, akifanya jambo linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Jacob alipoenda kwa Laban, vile alianza kuchunga kondoo wa Laban na ng'ombe wa Laban, maandiko inasema waliongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu mikono yao imebarikiwa. Mwathani agocwo. La pili, mtu baraka yake, kuna baraka iko kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Uzazi wake. Kuna mtu hana kitu, lakini uzazi wake umebeba baraka. Na wachawi wanapoona vile wanaweza kukufunga usipate watoto. Kuna mtu ukienda kwake yeye hajaajiriwa, lakini ako na mtoto mwalimu, ako na mtoto ni pastor, ako na yani kila sehemu ako na mtoto wa aina ile. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani? Ule mtu uzazi wake umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema uzazi wangu umebarikiwa. Mwathani agocwo. Sitaki kuchukua dakika mingi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza ukafungwa miguu, unaweza ukafungwa mikono, unaweza ukafungwa tumbo ama uzazi wako. Lakini iko kifungo cha akili. Bwana Yesu asifiwe. Akili ni nini? The mind. Nitaanza kudefine the mind, it is the heart of a soul. Mwathani agocwo. Akili, it is the heart of a soul. Hallelujah. Soul iko na sehemu kama tatu kwa ufahamu wangu. Jambo la kwanza, soul center yake ni akili. Mwathani agocwo. On the other side kuna kitu inaitwa feeling and the emotions. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote zinapatikana kwa the soul. Na ndio maandiko inasema ya kwamba ukisoma Proverbs 17 inasema moyo uliochangamka ni dawa njema, lakini roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter 4 verse 26 inasema be hungry and sin not, let not your hunger, yani usikubalishe hasira yako ukakabilisha hasira yako jua ikatue kama umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo yote inapatikana in your inner man. Hallelujah. Na ndio wale wako na shida ya kukasirika kasirika. Acha niwaambie, kukasirika ni dhambi. Mwathani agocwo. Unajua tumezoea kuambiwa dhambi kubwa kubwa. Hata kukasirika itazuia watu wengine kwenda mbinguni. Ndio maandiko imesema ukikasirika asubuhi usikubali jua itue kama umefanya nini? Umekasirika. Kwa sababu kukasirika kuongezea mathaa 12, masaa 12 kisha kama umekasirika, That is not anger. Huanga ina advance into another level inaitwa bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia mtu akisema na fulani alinifanya, na fulani alinitenda. That is not anger, that is bitterness. Bwana Yesu asifiwe. Na ikikataa kushughulikiwa level 2, inaingia into the third level ambayo inaitwa wrath. Bwana Yesu asifiwe. Wrath is an anger that demands revenge. Mwathani agocwe. Sasa ukisikia mũndũ jigua atĩrĩ ũcio ngamuonia, hiyo imepita mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kusikia mtu anasema huyo nitamuonyesha, na niye nake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema ni katika kamera ndio nyaki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa tumefika kwa wrath. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kwa Mkristo si mzuri vile. Bwana Yesu asifiwe. Miaka iliyopita mimi kabla sijaokoka kuna mtu tulikosana na yeye. Na ilikuwa the year 2017. Na tulipokosana na yeye tukaongea kwa simu, tukarudishiana maneno, nikamwambia mtu gasamania kaibatika kamera nyakie. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka mingi mimi kuokoka, by the year 2019 nimesahau ile mambo. Nilipokuja katika kufunga na kuomba maombi ya siku 3, nikasikia Mungu ameniambia mtafute huyo mtu uende umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na si mimi nilimkosea, yeye ndiye alifanya nini? Alinikosea. Hebu uliza mwenzako, umebeba watu wangapi? Haleluya. Usikubali mwaka unapoenda kuruka ukiwa umebeba akina fulani kwa moyo wako. It will be very dangerous. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako. Sema, Bwana Yesu, wale wote nilikuwa nimebeba, nimewashusha. Haleluya. Kwa hivyo kuna the feeling and the emotions. Hizo zote zinapatikana in your inner man, mtu wako wa ndani. Kwa hivyo wakati feelings zako zinakuwa affected ama emotions zako zinakuwa affected, kile kinakuwa affected si mwili wako bali ni roho yako, your soul ama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kinakuwa affected. Hallelujah. Nayo nimesema the mind, it is the heart of your soul. Now the spiritual battles are fought in the mind. Ndio maandiko inasema Waefeso ya kwamba devil is a schemer. The work of the devil is to scheme. Then he pushes you toward the scheme. Anakusukuma. Now the spiritual battle inashindaniwa in the point of decision. Bwana Yesu asifiwe. Decision ya kusema nitaenda ama sitaenda. Decision ya kusema nitachukua ama sitachukua. Nitatenda hii dhambi ama sitatenda. Hapo ndipo vita inakuanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hata ukiipa na mkono ndio imechukua kitu yenyewe. Nani mkono ndio inahukumiwa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ikitenda dhambi ndio itaenda kuzimu. Mwili ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wako wa ndani ndiye anahukumiwa kwa sababu yeye ndiye alikuja with that decision. Mwathani agocwe. Wacha tusome neno, msiseme na ubiri kitu haiko. Wacha tusome Wagalatia, nisome Wagalatia 3 mlango wa kwanza.
Maandiko inasema ya kwamba Wagalatia 3 mstari wa kwanza, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Bwana Yesu asifiwe. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani amewaroga? Huyu ni Paulo ananena na Wagalatia. Kwa nini? Ukisoma pale chini maandiko inasema walianza kwa roho wakamalizia kwa nini? Kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mawazo yao ikabadilika. Vile walianza kwa roho wakabadilika, wakaanza kutenda mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akili inapofungwa mambo yanabadilika, matendo ndiyo itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakamata watu akili, anawasukuma. Ndugu alikuwa mzuri, miezi kadhaa anaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Dada alikuwa mzuri, miezi kadhaa anaharibika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna nguvu zinakamata watu na kuwasukuma. Mwathani agocwe. Miaka nilipookoka hiyo ya nyuma, sina miaka mingi lakini Mungu amenipea shuhuda mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuja kutoka Kanyari nikakuja mahali hapa, nilikuwa mimi wale walinileta kwa wokovu, walinifunza maombi. So nilikuwa nakuja maombi sana mahali hapa. Na nikikuja nilikuwa nakaa pale nyuma, kulikuwa na shindi ilikuwa pale. Sasa na mchungaji alikuwa anaombea watu hapa Saturday. Saturday moja nikiwa nimekaa pale nyuma, pale hivi nje, kukaingia mtu mmoja amebeba karatasi ya rent. Akakuja akaongea na mchungaji, wakaongea na mchungaji, akaombewa. Sasa kumbe ile karatasi kile wako anajua kilikuwa ndani ilikuwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu amerudisha nini? Uchawi. Na akiendea hakutuita. Bwana Yesu asifiwe. Akakuja na uchawi, akaleta hapa. Na Asha akaambia chukueni mwende mchome, wote wakapotea. Sasa nilikuwa pale nikaitwa, wewe kuja. Chukua. Enda uchome. Nilikuwa nataka kuona vile inakaanga. Bwana Yesu asifiwe. Nikaiangalia, nikaona kumbe nimekuja kugundua for witchcraft to become witchcraft has to borrow an element of earth. Bwana Yesu asifiwe. So nikaichukua, nikaenda nikachomea pale. Baada ya kutoka kanisani, keshoe akili zangu zilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana usione uchawi tu, usione kitu ya uchawi umepewa ukabiki. Ndio kwa hapo akanyamu, hata unaweza pewa hata pete, unaweza pewa kakitu, si pete tu. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya hiyo kitu iko mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Mande akili yangu ikabadilika. Nikaanza kusikia nimechoka na maisha. Nikaanza kusikia sasa hata kitu imeniambia kwa akili, umepigana sana hii vita. Hata nikasoma neno ambalo Paulo anasema ya fought a good war ama ni a good battle. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikasema ya fought a good battle. Sijui siku hizo sijasoma masomo ya majini. Kumbe nimekamatwa akili na majini na nisukuma pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ikaendelea ikibadilika. Nikasoma ingine ya somo ile nasema hakuna kitu njema hapa duniani. Anasibu wao. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hata kuba ni kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ikaanza kubadilika. Mwathani agocwe. Kumbe sasa nimekamatwa akili, nimeelekezwa kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wiki nilikuwa naona hii maisha hakuna kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelezee vile wachawi wanafanya kazi na watu wanabaki frustrated. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa mfanyikazi ameanza kufanya kazi. Usione kutofanya kazi. Nyuma ya kutofanya kazi there are some powers. Bwana Yesu asifiwe. Usione mtu amevunja ndoa ukadhani kuvunja ndoa tu. Nyuma ya kuvunja ndoa there are some powers. Bwana Yesu asifiwe. Usione mtu ametoka kuiba ukafikiria ni kuiba tu. There are some powers. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wiki kuisha nikapandisha kuongea. Mimi niko na kijana yangu, kijana sema ni kama pastor wangu. Nikaanza kumuongelesha na mafumbo kama Yesu. Nikamwambia sasa mimi niko na mashamba mengi na niko na mali mingi. Siku moja nitahama hapa kwangu nikuachie hii nyumba na nikuachie kashamba. Bwana Yesu asifiwe. Niko nirega. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza nikamwambia vile. Kwa hivyo kwa ufahamu wake amejua kwamba nimemwambia siku moja nitafanya nini? Nitahama. Na nitamwachia nini? Nyumba na shamba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili nikamuita nikamwambia nataka nikutume kwa duka. Chukua hiyo simu. Nikamwambia, akaniambia sijui M-Pesa pin, nikamwambia pin ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka, lakini hajui mimi naongea kwa nini? Kwa mafumbo. Siku ya tatu nikamwambia kuja nikutume tena. Akaniambia nimeangalia kwa M-Pesa na sina, hakuna kitu. Nikamwambia niko na account. Nikamwambia pin ndio hiyo, mtu anafinyanga hivi hivi enda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa nimekamatwa akili na majini. Bwana Yesu asifiwe. Ile uchawi nilichoma pale haikuwa uchawi tu. Nilichoma vitu vya wenyewe na wenyewe wamekuja kudai. Bwana Yesu asifiwe. Vile sikujua mwenye uchawi ilikuwa ya kukopa ama ilikuwa ya kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vibaya sana ukiwa Mkristo upigwe na uchawi ya kukopa. Bwana Yesu asifiwe.
Najua kuna watu wanakopa uchawi. Sema kutoka siku ya leo hakuna mchawi atanishinda na uchawi ya kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakopa uchawi na wanakuja kutupiga. Tutawafyeka kwa jina la Yesu. Nikapandisha mawazo. Lakini katika ile hali ya kuwaza, Mungu akanisaidia. Nikasema nirakuwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua walikuwa majini imenipea mpaka mawazo, mpaka ile njia nitakayoondoka nayo hapa duniani. Lakini Mungu akanisaidia. Nikapiga magoti nikakatana na hiyo kitu nikaomba. Nilipoomba kuna kitu ilikufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kifungo cha akili. Mwathani agocwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, aliumba mwanadamu na akampea akili ili mwanadamu aoperate na kitu inaitwa revelation. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mtu ametoka wazimu anapokuwa with one abnormal behavior. Mwathani agocwe. Ndio tunaona huyo mtu amekuwa na behavior ngapi? Moja. Tunaposema mundu no ajagu mandwe koma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano siku ya leo, nani alikuambia uvae viatu ukuje kanisani? Kuna mtu alikwambia? Ama ulipiga magoti ukauliza Mungu nivae viatu nisivae? Bwana Yesu asifiwe. Uliona ni vyema. Nani alikwambia uchanue nywele na uko na kweli hiyo saluni? Hakuna. Au kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwa akili. Kwa hiyo Mungu alipokuumba alikupea akili na akaweka baadhi vitu vya kukusaidia kwa maisha kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla hujaomba tumia akili. Akili ikiisha, piga magoti uambie Mungu, mimi nimefika mwisho wa akili, nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepewa akili za biashara. Kuna watu wamepewa akili za ndoa. Kuko na akili tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili ikifungwa, hata kama ulikuwa bwana biashara, huwezi ukafanya biashara. Mwathani agocwe. Tusome Biblia. Tusome Biblia. Exodus 35 from verse 30. Exodus 35:30 nasema nini?
Maandiko inasema ya kwamba kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana Huri wa kabila ya Yuda.
Endelea.
Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina.
Bwana Yesu asifiwe. Naye amemjaza roho ya Mungu na hekima na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepewa nini? Akili. Maandiko inasema akili za Mungu hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Mungu anatumia nini? Akili. Mwathani agocwe. Na maandiko inasema nenyi waume mukae na wanawake wenu kwa akili. Mwathani agocwe. Kwa hivyo wanawake wanakaa nao kwa nini? Kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa pesa, ni kwa nini? Kwa akili. Pokea akili kwa jina la Yesu. Maandiko inasema nini? Kwa hivyo Musa walikuwa wanataka kujenga madhabahu ambayo hiyo madhabahu si madhabahu permanent, ilikuwa madhabahu ya kupepa. Wanapepa siku ya leo, wanaabudia mahali hapa, wakitaka kuondoka wanaipepa tena. Kwa hiyo teknolojia hiyo ndio rangi nyina huko dhaino, lakini wakati wa Musa ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa kuna mtu katikati yenu nimempea akili ya aina hile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kana mwana cia ndegene mwana ike waruka guku kwa andu maboete Ngai makono maikuthondekwo ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Hii magari mnaona ni akili. Nyumba za ghorofa mnaona ni akili, watu wametubia. Bwana Yesu asifiwe. Kamera kama hii ni akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu atusaidie akili zetu zikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amempea mwanadamu akili ili akaitumie kwa baadhi ya mambo ya kimaisha. Na akili zikikamatwa, mtu anaingia kwa stagnation. Mwathani agocwe.
Unajaribu kufikiria, kumbe ulikunja nywele yako ikachukuliwa, ukaenda ukawekwa kwa nyungu. Sema ninatoka kwa nyungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulikamatwa akili ndio zinatumiwa na wanabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mwanabiashara, biashara yako ikaisha, hii akili ikachukuliwa, kuna mtu anafanya biashara nayo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutarudisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Maandiko inasema, nataka kumalizia kwa jina la Yesu. Maandiko inasema wakati wa mfalme Daudi, maandiko inasema ukisoma 2 Samuel 17 from verse 7, Daudi was surrounded with mighty men of valor. Wakati Daudi amejificha katika cave, maandiko inasema ya kwamba akasikia kiu ya kunywa maji, na mahali maji ingepatikana ni kwa kambi la Wafilisti. Akawaambia ninataka kunywa maji, na maji iko kwa kambi la Wafilisti. Maandiko inasema walijitolea wanajeshi watatu, wakafyeka kambi la Wafilisti, wakaua Wafilisti wote wakawamaliza, na wakachota maji na kikombe wapelekee mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo jeshi la Daudi lilikuwa. Lakini maandiko inasema in the midst of those warriors there was one man named Ahithophel. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hakuwa mwanajeshi, hakuwa anajua kutumia silaha, lakini alikuwa amepewa akili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepewa akili. Alikuwa anatembea na Daudi kila mahali. Hawangeenda vita kabla hawajakonsult Ahithofeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Absalomu anataka kugeuza serikali ya Daudi, na Daudi akaambia kwamba Absalomu mwanae amechukua watu wengi sana, Daudi hakufadhaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema alipoambiwa tu Ahithofeli ako na Absalomu, maandiko yanasema Daudi akapiga magoti, akalilia Mungu akamwambia, oh my God, turn the counsel Ahithophel into foolishness. Bwana Yesu asifiwe. Nasema I turn the counsel of Ahithophel into foolishness. Bwana Yesu asifiwe. Wale wameunganika na maadui ili wakape habari zetu, tunawashinda siku ya leo kwa damu ya Mwana Kondoo. Haleluya. Na Mungu ni lazima angemuua huyo jamaa Ahithofeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu he was dangerous. Hata maandiko inasema Daudi alikuwa tayari kupigana, lakini aliposikia bila kwamba Ahithofeli ako na Absalomu, aliambia wanajeshi wake turudi nyuma, hatutapigana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote wameunganika na maadui ili watutandike, tutawashinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Sitaki kuendelea kwa jina la Yesu. Tusimame katika jina la Yesu.